Tatizo wana ujanja ule wa kizamani, you the best, kwani kauli za nani? Wanaongea mpaka kauli za ndani, ndo maana hatuongei kisa huo utani utani. Nimejaribu tu kuelezea utani ambao unaweza ukaleta shida. Kwa mfano juzi kati kuna hawa ndugu zetu walikuwa wanataniana, naweza nikasema, lakini utani wao sasa ukavuka mipaka mpaka Watanzania wenyewe walimind wakakasirika, kwa sababu walianza kuzungumza hadi mambo ya ndani. Kwa hiyo ni line ambayo inajaribu kuelezea kwamba utani ambao una uwezo kufanya sisi tukashindwa kuongea. Kwa hiyo ndio maana nasema ndio maana hatuongei sababu ya utani utani. Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu ni ngoma ambayo haiko mbali na uhalisia kama kwenye Bongo Bahati Mbaya, ukisikia Utani Utani ni series kama inaendelea. Kwa hiyo unaona vitu vingi sana humo ndani. Unaweza ukaona kama serikali, unajua kuna vitu labda ni kama utani, unaona unasikia mtu amepigwa risasi lakini na watu wasiojulikana. So inaweza kuwa ni utani tu. Vitu kama hivyo naweza nika relate na hii ngoma. Na vitu kibao vipo mtaani, kuna utani kibao, watu wanatania sana, wanatania sana, wanatania sana. Oh, sijui tulitakiwa tusharudi tusharudi mikoani kukaa da mwanaume mpaka mwezi wa 7. Unajua mpaka mwezi wa 7 tulitakiwa wote tusharudi makwetu kama mji utakuwa mgumu hivi, lakini watu wakaanza kutania. Wakaanza kutania, mheshimiwa alikuwa Chato kipindi kile, alikuwa likizo, akasema hey, mwezi wa 7 imekukuta mheshimiwa huko wapi? Huko Chato. So vitu kama hivyo ni utani, lakini unajua mheshimiwa anaye mtoa utani. Kwa hiyo ni utani utani tu naweza nikasema. Sina mengi, sio diss track ya moja kwa moja, lakini ngoma ambayo najaribu kuelezea utani kama utani. So ukichukulia serious labda itakuwa imekuwa.